Si yako, wachana. Halo, inatufanya kuwa najisi. Tunaweza kunajisi ibada, tunaweza kunajisi, lakini leo tunafanya angano ya kwamba hatutanyanijisi. Bali unakuta tukikuja, na ndio nimesema kwamba tunaanza Saturday, unaambia Mungu, Mungu, kesho ninaenda. Hata kila ambao unakuja kutoa kama ni sadaka, wachana na kupika kanisani ukaanza kutafuta vandi mahali ambao masilingi inaanzanga Saturday, kila ambao unaenda kutolea Mungu. Halo? Na unaweka kwa mbuko, kwa maana siku unaibika, unaweka, unakuja kwa unaweka, kwa sababu mimi siaibiki au taibika mbele za Mungu, maana unajua kwamba umetolea Mungu kila ambao amekupatia. Halo? Kwa hiyo kila ambao kilisababisha Mungu achukiane na Kaini ni nini? Ni dhambiu. Mwenendo wake ulikuwa mzuri, lakini wakati ambao alikuja hapa na walikosana. Kwa hivyo angalie. Kwa hivyo anza mapema kusifikiria kweli, kesho ninaenda kutolea Mungu nini, kujiandaa. Mungu asikuangalia hakuta asema kwamba huyu. Nimesema kwamba Kaini walikosania na Mungu sadaka peke yake. Kwa hivyo hata afadhali angekuja, angekaa huko. Halo? Wakati ule si mumbili wake alikuwa nani? Maana hatuambiwi. Alimwekelea mkono, hakuna kitu ilifanyika. Kwa hivyo hata wewe unaweza kuja nikuwekelee mikono na kuna kitu itafanyika. Kwa sababu Mungu ameangalia nini? Ai, yani Mungu ameangalia sadaka na akakuangalia. Kaona kwamba huyu ananichezea. Una najisi. Halo, wacha nikwambie, maana sitaki uangamie. Kwa hivyo Mungu hakikuangalia hivi, anaangalia moyo. Kwa hiyo unakuta kwa ndio hapo nimesema kwamba dhambi ya siri inaweza kuwa kwamba ni ya kwa matoleo. Unajua vile ambao unafanya. Mungu akikuangalia ndani ya moyo wako anaona uaminifu ama anaona nini? Halo? Munda walikozania hapo hapo Kaini na Mungu kwa sababu ya kuja hapa. Kwa hiyo hata afadhali angekaa huko au angekosana, maana aliangalia akaona kwamba huyu ananichezea, nimembariki lakini ananichezea. Kiongozi wetu anasema kwamba malaika kwa hiyo inamaanisha kwamba malaika alienda kale akapeleka ripoti akasema kwamba huyu tafadhali anyang'anywe. Kwa hiyo kuna watu ambao wamenyang'anywa vitu kanisani, maana imeonekana kwamba si waaminifu. Alo, wamekuja kunajisi. Lakini siku ya leo kuna ile hali ya patano, na baada kupatana na Mungu Na kuambia kwamba utaimba wimbo mpya. Ninaachilia wimbo mpya kwenu wakati ambao unaanza kufanya agano na Mungu. Ninaachilia neema hii ya Mungu, wimbo mpya ndani yenu katika jina Kristo. Tunasema kwamba hey, hii ni nusu ya mwaka. Yaani unakuta nusu ya mwaka. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo miezi 6 ambao iko mbele, ninasema kwamba ninatabiri ya kwamba kuna vita ambao itaonekana kalikali katika jina Kristo. Maana unaenda kufanya agano na Mungu siku ya leo. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unakuwa mwaminifu kwake, naye anakuambia kwamba mwakani unakuta kwamba vita itakuwa kwako. Kwa nini? Maana umefanya yale ambayo alikuwa anakusudia. Na ndio hapo unaona kwamba ile message ya kwamba tumerudi nyuma. Unaona hiyo message. Kwa nini? Nikauliza Mungu kwa nini? Kumbe tumerudi nyuma kwa sababu yani kuna vitu ambao tuna najisi, lakini nasema kwamba tupate agano na Mungu. Maana Biblia inasema kwamba wawili waweze kutembea pamoja bila kuelewana. Nasema kwamba upatane na Mungu, utembee na yeye. Si Bwana bariki sana. Tusimame. Na Roho wa Mungu atusaidie. Roho wa Mungu atusaidie kufanya kila ambao chochote ambao tunaenda kufanya katika jina Kristo. Roho wa Mungu ambao Biblia inasema kwamba anasema kwamba atatusaidia. Kwa hiyo ni Roho wa Mungu ambao atatusaidia tuweze kujua yani kila ambao Mungu anataka. Halo? Wewe uli nyumbani, tumepika tamati ya ibada siku ya leo. Tumeongea kuhusu agano ama covenant. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengi ambao imekuwa kwamba aweze kupata ama aweze kupata access ya Mungu, maana wapunja agano la Mungu. Basi kwako kama umepunja agano la Mungu siku ya leo, na kutangaza kwamba unaweza kumrejea tena katika jina Kristo. Na kuanzia siku ya leo, na nena ni ya kwamba kuanzia siku ya leo katika jina Kristo unaenda kuinua tena katika jina Kristo. Wewe hautakufa bali utaishi ili kuweza kushuhudia matendo ya Mungu makuu. Wakati ambao unaenda kumrejea Mungu tena, ninaachilia neema ukamrejea Mungu katika jina Kristo. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako kuanzia siku ya leo, ninaelekea kwako, ninakuja kwako, nimejua kwamba kuna mara ambao nilivunja agano lako na wewe, lakini siku ya leo nimetambua, na kuanzia siku ya leo andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, na kuanzia siku ya leo ukaweza kunirudishia kila ambao kimeimbiwa katika jina Kristo. Ninaachilia neema katika jina Kristo. Wale ambao wako nyumbani, ninatangaza kwamba Bwana akaweza kuwabariki. Ninatangaza kwamba ukamtangulia mitego yote ambayo Mungu ya mwimbaji katika jina Kristo. Nikitangaza kwamba kuanzia siku ya leo anaenda kuimba wimbo mpya katika jina Kristo. Asante Yesu. Wacha nikueleze mahali ambao tuko Dagoretti. Kama uko pande ile nyingine ya Dandora ama uko wapi, ukifika town basi unaweza kuuliza Odeon Cinema. Hapo unauliza ngali 23B. Ukifika mwisho unaweza kutupigia simu, utachukuliwa hapo na Bwana kubariki.
Nikisema kwamba wewe nimekutenganisha na kila uovu, kila uadui katika jina la Kristo. Siku ya Sunday ni siku ya kumsifu Mungu. Kwa hivyo ninakuita ukaweza kumsifu Mungu, upatane na Mungu yule ambao alikumba. Bwana kubariki. Shalom, shalom.